Hujambo na karibu katika taarifa za Radio Urumuri siku hii ya leo, siku ya 21 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2020. Karibu ni kufahamishe yaliyojiri nje na ndani ya Afrika. Jina langu ni Michael Barnabe. Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame waliratibiwa kukutana jijini London nchini Uingereza pembezoni mwa mkutano kati ya bara la Afrika na Uingereza kujadili hatua ambazo zimepigwa kuhusu kuimarisha uhusiano wa mataifa hayo jirani. Huu ni mkutano wa kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu mwezi Agosti mwaka uliopita baada ya mkutano uliofanyika jijini Luanda nchini Angola walipotia saini mkataba wa kumaliza tofauti zao. Kwenye kikao hicho cha faragha walikuwepo pia mawaziri wa mashauri ya kigeni wa Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambazo ni wapatanishi kwenye mzozo huo baina ya Rwanda na Uganda. Kwenye kikao cha Angola kilichowakutanisha marais wa Uganda, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo Brazzaville, marais hao walikubaliana kwa pamoja na mambo mengine kuundwe tume ya dharura itakayokutana kila mara ili kufanya tathmini ya utekelezwaji wa mkataba huo. Makubaliano ya Angola yalitaka pande zote kuheshimu mpaka wa kila nchi pamoja na kuzuia kukamatwa kwa raia wa nchi moja wanaovuka kwenda kupitia kwenye nchi hizo kwenda katika nchi ya tatu. Hii ilifuatia hali ya kamata kamata ya raia wa Rwanda huko nchini Uganda kwa shutuma za kufanya ujasusi kwa niaba ya serikali, swala ambalo siku zote Rwanda imelikanusha na kuitaja Uganda kama inayoendesha njama ya kutaka kuhatarisha usalama wa taifa la Rwanda kwa kuwapa hifadhi wanaharakati wa kundi la RNC na Kayumba Nyamwasa aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda. Kwa sasa Nyamwasa yuko uhamishoni nchini Afrika Kusini. Kwa upande wake Uganda pia ilizikanusha tuhuma za Rwanda. Hata hivyo, suala la mpaka wa nchi hizo mbili umeendelea kufungwa huku Rwanda ikituhumu Uganda kuendelea kuwakamata raia wake kiholela na baadhi yao kupakiwa na kurejeshwa Rwanda kwa nguvu. Kwingineko, polisi nchini Uganda imemwachia huru mwanasiasa wa upinzani nchini humo Kizza Besigye baada ya kumzuia kwa siku kadhaa katika kituo cha polisi cha Nalufenya baada ya kukamatwa mjini Jinja ambako alikuwa awe na mkutano wa kisiasa. Kabla ya kukamatwa kwa saa kadhaa, Besigye na wafuasi wake walikabiliana na polisi kabla ya kutumia mabomu ya kutoa machozi na maji ya kuwasha kukabiliana na wafuasi wake. Kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, Besigye amechapisha picha zilizoonesha namna polisi walivyotumia nguvu kuwakabili wafuasi wake wakati wakijiandaa kwa mkutano wa maadhimisho ya miaka 15 tangu kuundwa kwa chama cha FDC. Polisi nchini Uganda wamekuwa wakituhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi, hasa wanapokabiliana na wafuasi wa Besigye au wale wa mwanasiasa kijana na mwanamuziki Bobi Wine. Uganda inaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2021 na Rais Yoweri Museveni anatarajiwa kutetea wadhifa huo licha ya kuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30. Tutoke Uganda tuelekee Tanzania moja kwa moja ambapo usiku wa Januari 20 ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na machungu, hasa na wamiliki wa takriban laini milioni 20 za simu nchini Tanzania ambao hawajasajili laini zao kwa alama za vidole. Saa 4 ya usiku wa jana Jumatatu, laini zote hizo zilitangazwa kuwa zitazimwa. Hata hivyo, hali ni tofauti na wengi wanaomiliki laini hizo bado hawapo hewani. Kampuni ya Vodacom imetangaza hii leo kuwa wateja wake 157,000 wamekatishiwa huduma za mawasiliano baada ya kushindwa kusajili laini zao kwa alama za vidole. Mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Hisham Hendi amewataka wateja kuendelea na zoezi la usajili katika vituo vyote ili waendelee kupata huduma za mtandao huo wa simu. Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA, uzimwaji wa laini sasa utafanyika kwa awamu na kwa kuanzia amewalenga watu zaidi ya 900,000.
Hata hivyo, shirika la habari la BBC limethibitisha kuwa kuna baadhi ya watu nchini Tanzania ambao wana namba ama vitambulisho vya taifa lakini hawajajisajili na laini zao na bado wapo hewani. Pia TCRA haijafafanua kuwa mchakato huo wa kufunga laini utajumuisha awamu ngapi na lini itafikia tamati. Mpaka tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2020 waliosajili walikuwa watu milioni 28,433,491 sawa na asilimia 58.2. Watumiaji wa simu ambao hawajasajiliwa kwa alama za vidole ni watu milioni 20,418,656 sawa na asilimia 41.8. Idadi ya kadi za simu inaelezwa kuwa milioni 48,852,147 kwa mujibu wa afisa mwandamizi mkuu wa TCRA Semu Mwakyanjala. Tutoke Tanzania tuangazie yanayojiri kule upande wa Kongo ambapo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametishia kuwafuta kazi mawaziri wake na hata kulivunja bunge iwapo washirika wake wa kisiasa ambao wanaegemea katika mrengo wa rais wa zamani Joseph Kabila wataendelea kumdharau. Tshisekedi amesema kuna baadhi ya mawaziri ambao wamekuwa wakimwambia kuwa wanapata shinikizo na kusisitiza kuwa hana nia ya kulivunja bunge, lakini iwapo mzozo utazuka atalazimika kufanya hivyo. Katika hatua nyingine, Tshisekedi ametupilia mbali madai ya kuwepo mpango wa kuigawa nchi hiyo, akisema mazungumzo hayo hayana msingi na ni mbinu za kutaka kuchelewesha ajenda ya maendeleo katika taifa hilo. Aidha amesema anashangazwa na namna ambavyo baadhi ya watu wanataka kulikuza suala la kuigawa kipande nchi hiyo, Kiongozi huyo akisisitiza kuwa hakuna atakayejaribu kufanya hivyo. Matamshi yake yamekuja baada ya majuma kadhaa yaliyopita baada ya wanasiasa kuzituhumu nchi za ukanda na baadhi ya wanasiasa wa DRC kutaka kuligawa kipande eneo la mashariki mwa DRC. Rais Tshisekedi ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa aliingia katika maelewano na chama cha zamani cha Rais Kabila cha PPRD kushirikiana naye katika serikali yake baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2018. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na chakula duniani FAO limeonya kuhusu madhara makubwa yanayoweza kushuhudiwa kutokana na kuenea kwa wingi kubwa la nzige ambao tayari wanashambulia mazao na mimea kwenye nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia. FAO kwenye taarifa yake imeonya kuhusu nzige hao kuenea kwenye maeneo zaidi ya nchi za Afrika Mashariki na kuongeza kuwa tayari wameacha madhara makubwa katika maeneo ambayo wamepita. Ripoti za kitaalam zinaonyesha kuwa hali ya hewa ya sasa kwenye nchi nyingi za Afrika Mashariki inachangia nzige hao kuzaliana kwa wingi, ambapo inakadiriwa kuwa huenda wakazaliana mara 500 zaidi ifikiapo mwezi Juni. Katika hatua nyingine, serikali ya Kenya inahofia uvamizi huu utaleta madhara zaidi licha ya jitihada zake za kupuzia, na huenda taifa la Uganda pia likaathirika. Wizara ya Kilimo imekiri wadudu hao waliovamia majimbo ya kaskazini mashariki mwa Kenya sasa wamesambaa maeneo mengi zaidi yanazidi kuingia nchini kutoka Ethiopia. Hivi karibuni ndege mmoja kutoka Djibouti alazimika kurejea na kutua Ethiopia kufuatia wadudu hao waliziba uwezo wa kuona kwa rubani wakati anapita maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Tuangazie yanayojiri nje ya Afrika ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesema ulimwengu unapaswa kufuata nyayo za Marekani kiuchumi na inabidi wakatae wale wanaobashiri kwamba ulimwengu unakaribia kufikia kiwango cha mwisho. Trump ametoa hotuba yake hiyo mwanzoni mwa mkutano wa kila mwaka wa kilele unaofanyika katika mji wa kitalii wa Davos Mkutano ambao mwaka huu umejikita juu ya mabadiliko ya tabia za nchi na uchukuaji dhamana kwa ushirikiano. Ni hayo tu niliyoweza kukuandalia kutoka idhaa ya Radio Urumuri. Taarifa zaidi utazipata hapo kesho katika taarifa zetu za Kiswahili. Kutoka kwangu na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.